Ziara kubwa ya mashekhe iliyofanyika katika nchi yetu hii ya Burundi kwa mwaka 2023 chini ya kiongozi ni Sheikh Abdi John. Nina imani pia mashekhe walikuwa wengi, takriban zaidi ya mashekhe 15, na tuliweza kuambatana nao na kuweza kuingia katika mji au nchi ya Tanzania katika kijiji cha Kalinzi, na hapa wamepokelewa mashehe wakubwa sana, lakini pia Sheikh Abdi John pia akiwa hapa na kupokelewa na maelfu ya wakina mama na kuweza kumpigia rika, lakini pia wanaume hawakuwa nyuma pia kuweza kuwapokea mashehe kutoka katika nchi ya Burundi, haswa Bujumbura. Sheikh Abdi John akiwa kiongozi wa msafara, lakini Sheikh Suleiman pia na Sheikh Zuberi Bizimana akiwa hapa na Ismaili Gogos kuweza kutoka Belgique, Mohamed Kanjali naye pia akiwa hapa, Sheikh Ibrahim akiwa hapa, Sheikh Sadi pia Rehani akiwa hapa na mtoto wa marehemu Sheikh Yusuf Mahmud ni Balade Yusuf pia akiwa hapa, Sheikh Abdul Karim Dikudiku naye pia akiwa hapa na Imam Masudi Uwawa akiwa katika msafara mkubwa sana wa siku hii ya leo, Sheikh Abdallah Kabanga naye pia akiwa katika msafara huu, Abdul Shakur Ramadhan akiwa katika msafara huu, Sheikh Shaban Mendi akiwa katika msafara huu. Machache pia ni haya yafuatayo.
Waheshimiwa wageni wetu, karibuni sana.
Baada ya ziara ya Kigoma na mashekh pia kuweza kuyazungumza mengi, Al Huda TV tulikuwa pamoja nao, lakini tuweza kutoka katika ardhi ya Kalinzi na kuweza kuelekea moja kwa moja parini hiyo, kama unavyoiona pia mashekh wa Burundi wakiwa katika ziara kubwa sana ya Kidawaah katika ardhi ya Kigoma. Ni kuachie machache tulioweza kusema nao.
Bismillahirrahmanirrahim. Msafara wa kongamano katika taifa la Tanzania, kijiji cha Kalinzi hapa, nadhani harakati tumezikamilisha salama, alhamdulillah rabbil alamina, na tunaelekea kijiji cha Mahembe kwenda tena kuendeleza juhudi za kongamano kumtumikia Mola wetu. Bado mimi na wenzangu marubani tuko salama kiafya, kibusara na hapajawa mapungufu yoyote. Lillahi alhamdu, ziara zetu zitaendelea kupeperushwa. Muda tutauona uwanja ambao ndugu zetu wanafikiria mengi sana katika kuweka markazi nyingine ya kumtumikia Mungu hapa hapa Kalinzi. Ni Sheikh Abdi John.
Ni ndoto ya Waislamu kutaka kufahamu mashekh zao wa Burundi wako Tanzania wanafanya nini. Nimekubali kusafiri nayo Al Huda TV Burundi ili niendelee kukupatia habari zote, na hii ni nafasi kubwa sana katika nchi yetu ya Burundi kuanza kufanya misafara na mashehe. Tunategemea kwamba katika misafara mingi mikubwa mtakuwa mkienda mkipata habari zote hapa. Nipo hapa nimesimama, ni Tanzania, Kigoma, katika kijiji kinachoitwa Mahembe, mbali kidogo na mji mkuu wa Bujumbura. Tulifika jana na ziara imeanza jana Katika ardhi ya Kalinzi ndo tumeanzia, ni karibu na mpakani mwa Kigoma na Burundi pale Kalinzi, lakini tumetoka Kalinzi asubuhi ya leo na tuko hapa, ni sehemu ambapo wanapaita Mahembe, mbali kidogo na Bujumbura. Mashekhe wamefika salama alhamdulillah, safari ikiwa nzuri sana ya Kidawaah. Tutakuja kuyasema mengi sana, lakini tutaendelea pia kupatia habari zote zitakazokuwa zikiendelea katika nchi yetu ya Burundi mpaka nje ya Burundi. Moja katika sifa kubwa ya hapa Mahembe ni kuwa na maembe mengi sana. Kama unavyoona miti yake ni mingi pia. Historia ya hapa, jina hilo Maembe limekuja baada ya maembe kuwa mengi na miti yake kuwa mingi. Ni ziara ya Kidawaah. Kuwa nami Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV. Naam, ni harakati pia kama nilivyokuahidi kwamba Al Huda TV tumetoka mbali sana Bujumbura na tuko hapa Tanzania, haswa hususan Kigoma. Tumeanzia sehemu nyingi tofauti, lakini hapa pia tuko moja katika sehemu ambapo wanapaita Maembe, na nimekueleza katika video clip ya mwanzo na umeelewa na ziara yote kwa ujumla. Shekhe ni mmoja katika watu ambao wamechaguliwa na Sheikh Abdi John katika msafara. Unazungumziaje kuhusikana na Sheikh Abdi John katika msafara wa kuwateua masheikh 15 na kuja kujumuika katika safari hii? Unahisi kwamba inaenda kujenga umoja wa masheikh Burundi na kuendeleza harakati?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Kwa kweli baada ya kumshukuru Allah na kustaka rehema na amani zimendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli Sheikh Hamza, msafara huyu ambao uliandaliwa na Muallim Sheikh Abdi John, naona ya kwamba ni mwanzo mzuri ambao utakaokuja kujenga muungano na mahusiano mazuri baina ya mashekhe wa Burundi na wale ambao ni maimamu na watangazaji wa dini biidhnillahi jalla waala katika nchi yetu ya Burundi.
Na Maembe hapa ni mara yako ya kwanza pia unafika hapa,
Kwa kweli Mahembe ni mara ya kwanza mimi kufika hapa.
na changamoto hizi ambazo unaziona kwamba Sheikh Abdi John amefika na uzito wa safari yote ambao umeuona, pengine uhisi kwamba watu ambao wako nyuma yake ya mgongo ambao wanaendelea kumsapoti wawekeze nguvu kwake ili tuweze kufika katika hatua ndogo ndogo ambazo umeziona.
Kwa kweli mimi binafsi ningewaomba wote ambao watazamaji wa Al Huda TV biidhnillahi jalla waala, wale ambao wako katika nchi ya Burundi na nje ya nchi ya Burundi ambao wanakao support project ya Sheikh Maalim Abdi, kwa kweli juhudi za Mwalimu Abdi ni juhudi kubwa ambazo hazina mfano. Mimi mwenyewe nilikuwa nikizifuatilia, nikizitizama, lakini kwa sasa ninaziishi mimi mwenyewe biidhnillahi jalla waala. Ni safari ambazo zinahitajia sapoti zenu biidhnillahi jalla waala, sapoti ya kifikra na sapoti ya kimali, sapoti ya kipesa, sapoti ya uchumi biidhnillahi jalla waala, kwa sababu kwanza tumetoka Burundi, maswala yote Mwalimu Abdi kabeba mwenyewe, kula, kunywa, hoteli, majukumu ya Waislamu katika hivi vijiji vyote vinamwangukia Mwalimu Abdi yeye. Tunaomba wote ambao wako nje ya nchi biidhnillahi jalla waala, wako ndani ya nchi, kabidhi sapoti zao kwa Mwalimu Abdi, ni sapoti ambazo zina muhimu mkubwa sana biidhnillahi jalla waala. Na sisi wenyewe ambao tulikuwa tuko karibu Mwalimu Abdi, lakini kwa kweli tumeona umuhimu, tunaona umuhimu wa kuweza kumsapoti Mwalimu Abdi kwa ukaribu zaidi biidhnillahi jalla waala.
Na kuwekea namba yake ya simu hiyo hapo ni ya kwake Sheikh Abdi John. Ni neno la mwisho la kumalizia, na saa yako ambayo pengine unaweza kuwapatia watu katika ziara kubwa hii ambayo tuko.
Nasaha yangu ambayo naweza nikaitoa kwa wale ambao hawakujaliwa kushirikiana sisi katika msafara huyu, ambao wanatuzama kupitia Al Huda TV, ni nasaha ndogo fupi biidhnillahi jalla waala. Madha qaddamta lidini llahi jalla waala, ni kitu gani ambacho ulikisha kikadimisha katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho na kesho yake biidhnillahi tabaraka wa taala utaondoka katika dunia hii na utasimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala na utaulizwa ni kipi ambacho ulikachokikadimisha biidhnillahi jalla waala. Huna uwezo wa kuja huku uenda huko mbali, lakini nadhani biidhnillahi ero zako, dola zako, franga zako zinaweza zikachangia mengi biidhnillahi jalla waala, kama gisi walikavyofanya walikotutangulia ambao ni masahaba, walitoa mali zao, walitoa muda wao ili ya kuikadimisha dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaihusia nafsi yangu nikiwahusia wale ambao wakujumika na sisi, na wala msijiweke nyuma biidhnillahi jalla wa ala. Pana wale ambao watajitolea elimu zao, pana wale ambao wamejitolea wakati wao, lakini na nyinyi ambao mko na uwezo biidhnillahi jalla wa ala, Mali zenu zinahitajika katika misafara kama hii, katika project hizi kama hizi ambazo Mwalimu Abdi anazitekeleza katika nchi tofauti biidhnillahi jalla waala, ambao hatukuwa tunaziona katika ukaribu. Leo tumeshuhudia kabisa na macho yetu na tumeona ukaribu wa haya mambo ambayo anayafanya yanahitajia support biidhnillahi jalla waala. Walan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na wala hamwezi mkaufikia wema wala mkawa watu wa peponi hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka siku mtatoa zile mali ambazo mnazozipenda. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na hakuna chochote kile ambacho mtakachokikadimisha katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakijua biidhnillahi jalla wa ala.
Tumeendelea pia kukuonesha harakati zote za kidawa ambazo tuko hapa na mpaka siku ambapo tutakapoweza kurudia Bujumbura. Sheikh, mimi nashukuru pia, Allah aendelee kutubariki katika sote katika safari hii.
Jazakallah khair Shamhani kutupa nafasi katika, na sisi tunashukuru kwa kweli kwa kupewa nafasi na fursa hii katika Al Huda TV biidhnillahi jalla wa ala.
Mashallah.
Tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azidi kuwabariki na azibariki juhudi zenu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Amina ya Rabbi. Amina.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kushukuruni, shukurani nyingi sana kwa mapokezi yenu na utulivu wenu na namna mmetusikiliza katika haya mafupi. Mtustiri tu kama kutaweza kuwa aibu zozote, mwenyekiti, tustirini inshallah na mtuwekee dua katika msafara wetu huyu ili tuweze kurudi nyumbani salama. Hadi siku nyingine kunako majala akipenda Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Msafara ulikuwa ni mkubwa, msafara ulikuwa ni mzuri sana, moja katika misafara mikubwa iliyofanyika mwaka 2023 katika ardhi hii ya Kigoma. Tumeelekea Kagunga. Kagunga ni mbali kidogo na Bujumbura, lakini mapori yote unavyoona, msafara wote wa magari namna tulivyofika, lakini mtihani ulianzia hapa ambapo tuliweza kupata chombo cha kuweza kutusafirishia na kuweza kupita katika maji. Tazama namna mashekhe wakiingia katika boti hilo, jitihada zilikuwa kubwa, uoga, nafsi za watu kutetemeka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli msafara wetu alhamdulillah, hivi tunavyozungumza tuko ndani ya chombo tukielekea jirani hapo Kagunga insha Allah, kwenda kuanzisha muhadhara kabambe na kwenda kutizama maendeleo ya Waislamu na kwenda kujifunza mengi insha Allah. Kwa hiyo
Kwa kweli ndugu zangu, tuseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunafarijika sana kwa msafara huu ambao kwa wengi ni kwa mara ya kwanza kuweza kufanya msafara wa ndani ya maji ya bahari kwa minajili ya kwenda kuifanya da'wa. Hii inanikumbusha hata baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kufa walivuka maji wakapita mabaharini kwa minajili ya kwenda kutangaza ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndugu zangu wa Kiislamu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu alivyotukirimu wanadamu kwamba ametuumbia vitu vya kutupeleka baharini, ndio hivi mnavyoviona, hakuvitaja lakini ndio hivi. Kwa kweli tuseme kwamba hii ni moja katika kuona utukufu wake na ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niseme kwamba tuwashukuru viongozi wa maimamu ala rasihim Sheikh Abdu Joni kwa kuweza kuliandaa hili, kuweza kutuhuishia jambo ambalo kwa kweli watu wengi tumezoea kwamba kufanya da'wa mpaka tusafiri kwa mandege, kufanya da'wa mpaka tusafiri kwa magari, kufanya da'wa mpaka tusafiri kwa vitu vya ajabu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia siku ya leo tumeweza kuifanya da'wa. Tunaelekea upande wa pili wa Tanzania, Kagunga huko,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora na isi mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wale ambao watakaofuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Kwa kweli tunazitoa shukrani nyingi, mashallah tabarakallah, kwa shekhe wetu ambaye ni kiongozi wa msafara huyu ambaye ni Sheikh Maalim John kwa juhudi hii na jitihada ambayo aliifanya kwa kuwachukua mashehe kutoka Bujumbura na kutuleta katika hizi anga, mashallah tabarakallah. Mimi mwenyewe ndiye mara ya kwanza ninapanda mtumbu huyu, lakini alhamdulillah rabbil alamin, ni kwa min ajili ya kwenda kuitangaza dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sote ambao tulishirikiana Mwalimu Abdi aweze kumlipa kila khairi, na sote ambao tulishirikiana naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie haya katika mizani ya mema yetu ya rabbal alamin. Kwa kweli nimetaka kujinasihi nikiwanasihi ndugu zangu ambao ni masheikhe tuweze kusafisha nia zetu biidhnillahi jalla wa ala, kwa sababu haya sio madogo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Kagunga ni mmoja katika sehemu ambazo Sheikh Abdi John aliweza kufika na kuweza kuleta msikiti huku katika maji na mapori yote haya. Waislamu wamempokea kwa vizuri, mashekhe pia wa Burundi waliweza kupokelewa kwa shangwe zilizokuwa kubwa na kuweza kuwafurahisha mashekhe takriban zaidi ya 15 kutoka katika ardhi ya Burundi, Bujumbura. Ni haya yafuatayo. Kwa kukujuza, tumalize kwa kupongeza msafara mkubwa wa mashehe kutoka katika ardhi ya Burundi na kuweza kuja hapa katika maeneo kama haya makubwa. Hali za Waislamu ni nzito, ukitazama bado licha ya uchovu, lakini bado ziara imeendelea pia na kuweza kufanya shura na wakazi wa maeneo ya Kagunga waliweza kumpongeza Sheikh Abdi John na kuweza kumpatia zawadi mbalimbali kama unavyoona pia.
La kumzaa Mtume wa Mungu mwenye rehema ni yeye. Allah mwenye karama ni yeye. Allah mwenye neema ni yeye. Allah mwenye karama ni yeye. Allah mwenye neema ni yeye. Allah mwenye karama ni yeye. Allah mwenye neema ni yeye. Mwenye karama ni yeye. Taki
Jamani, kaeni chini, kaeni chini niseme. Waheshimiwa, ziara yangu hapa nimeshindikizwa na watu ambao nitapenda niwajulishe watu hao, na kwangu ni fahari, ni ile wanasema ya Mungu mengi. Naweza kuwa kesho nisiwepo tena, lakini na wao wakasema kuna sehemu shekhe alitupelekaga, muwaone wakuoneni, semeni nao, waulizaneni nao, muunge undugu, muunge kitu. Watu wanapokwenda kuonana ni kujaliwa, sio wale niliokuta wameenea, nadhani wengine walitoweka dunia. Bila shaka hawawezi kuwa walikuwepo. Kuna wale waliniona nikawaona, lakini leo labda siwezi kuwa nitawaona tena, na wao hawanioni. Naweza kwenda labda mimi nisirudi, au nikarudi nikakuta wengine hawapo tena katika ardhi hii. Allah tuzidishie uhai mzuri wa afya na uchamungu. Wale nimeshirikiana nao mkiwatazama ninao hapa nyuma, insha Allah ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Majukumu haya ambayo ninafikishiwa mimi, niliona nisiji kuyachukua peke yangu, acha nisafiri na watu, na wao waje waone kama kuna watu sehemu zingine ambazo hawakuwa wanafikiria wao kama kuna watu. Mheshimiwa amesema kama raia ni 10,000, basi Wakristo labda ni 200. Eneo hili Waislamu ndio wengi, na mifano inaonekana. Tulipotembea mwambao wa bahari, wao wenyewe hawakufikiria kama kuna watu, kwa sababu mwambao wa bahari unaona ni milima tu. Milima imekamatana na maji. Huwezi kufikiria kama Mwenyezi Mungu aliwaletaga waja wake mwa ile eneo, aliwaleta akawaweka. Walitoka huku, walitoka huku, walitoka huku, akawaambia hapo mtaacha vizazi vyenu. Ukienda kwenye babu wa 4, wa 5, wa 6 utagundua kuna sehemu walitokaga, labda Kongo, labda Zambia, labda Kigoma, labda wapi, ndo alikuja akafikia hapo. Mwingine alikuja kikazi, mwingine alikuja kulima, mwingine alikuja tu anatizama ardhi ya Mwenyezi Mungu iko namna gani, akaoa akazaa, hakutoka tena hapa. Akasema hapa sitoki. Kumbe samaki wazuri wako hapa. Basi akala samaki na zenyewe zikamla, akakaa hapa hapa. Waheshimiwa, nina waheshimiwa hapa niwatambulishe, labda mtasema mbona leo amekokotana. Nazoea kukokotana na msafara mkubwa, lakini leo nimekuja na mtu, mkimuona anasimama, kila mtakayemuona anasimama, basi ana umma nyuma yake. Maanake wale wenye watu ndio nimewaleta, twendeni sasa. Niko na mheshimiwa ni mwenzangu Sheikh Ibrahim Juma, ni mmoja katika wanachuoni waliozamilia na fani yake ya mbali sana. Insha Allah kutumia elimu yake, ana cheti ambacho alisomea shule yake mpaka kupewa degree kutoka nje huko nchi za mbali sana. Nitaomba asimame atoe salamu. Hapo sio pepesi, nyuma yake kuna wazito, umma mzito sana. Umma mzito sana masha Allah. Ukimwona mwili ni mdogo, lakini sote tunamheshimu. Kuna kwenye akisimama tutafanikisha mengi. Alafu nina ustadhi wangu katika ushauri wa ofisi yangu kuu ya wanadini katika taifa la Burundi, naye ana umma katika harakati za wakina mama huko nchini Burundi. Hao wote mmetaja wakina Binti Bilali na wengine ndio watu wake. Akiwaambia walale wanalala, amkeni wanaamka. Sasa leo nimemleta mwenyewe na imetajwa Binti Bilali, anajua atasema nini. Ni Ustaz Suleiman Salum insha Allah, ni mwanaharakati katika ulimwengu wa dawa, akilenga nafsi za kina mama zaidi. Asimame atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kina mama mjambo? Tuko wote. Haya.
Halafu niko na ustadhi wetu insha Allah Ambaye na yeye ni mwanaharakati, ni Imamul Muslimin na ni mmoja katika wale wanaotangaza kazi za Mola wetu, na kila Jumapili wanawakusanya wakina mama wa kutosha sana. Sheikh Saad angesimama akaitoa salamu insha Allah. Mashekhe wetu hao. Alaykum assalam. Jameni, nimetembea na watu vigogo, mimi ndo naelewa nafasi yao, ndio maana natulia, naona kama kuna yale yatatoka njiani. Semeni insha Allah. Niko na shekhe wangu, yeye ni mtu wa kimataifa, kila fasi nikizunguka namtambulisha zaidi. Maana yake anaishi nchi za wazungu huko, nchi za Ulaya, Marekani, Kanada, hivyo hivyo, ni pasipoti zile za kimataifa zenyewe, akiamka anakwenda kokote. Amezunguka mpaka namuonea wivu. Nimehesabu nchi 40 duniani, inatisha sana. Mimi ningali Kagunga hapa natazama tena, mimi ndio najigamba msikitini, mnanijua mimi, kishatembea mimi, kumbe umeishia Kigoma. Kigoma ndo mwisho, kizidisha Bujumbura. Kuna mijitu duniani, hapana mchezo bwana. Nchi zaidi ya 40, lugha na lugha na lugha zinazungumzwa. Kwa hivyo nimempata nikamwambia twende twende tukaone ndugu zetu bwana, insha Allah, na Mwenyezi Mungu azidi kumtuhifadhia, ni mtu wa kheri insha Allah. Asimame aitoe salamu na yeye Sheikh Ismail.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na sauti ukiisikiliza sio la kwangu jamani, limejaa limeshiba. Takbir! Manake sauti limeshiba bwana, alhamdulillah. Kwa hivyo ameshindikiza msafara huyu kuja kukuoneni na yeye, na imemuathiri sana kwenye nafsi yake. Anasema anatigisha tigisha kichwa kila wakati, manake hakufikiria haya. Anasema shekhe, nashukuru kunikumbuka tu, kunileta kutizama binadamu na haya maeneo. Alhamdulillah. Pia niko na mwanadini mwenzetu ambaye bado anabobea huko katika mji mtakatifu wa Maka, Ummul Qura University. Ni shekhe wetu huko, anabobea huko. Alikuja kidogo mapumziko, lakini yuko anamalizia malizia shule lake kule ambapo tunaelekea Al-Kaaba. Yuko pale jirani, manake anakunywa zamzamu kila saa, hana tatizo. Ni Sheikh Shabani Mendi, mzee wetu huyu, asimame aitoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Mwanachuoni busara sana, akizungumza utaona raha sana. Inshallah nilikuwa nimekuja na watu hivyo, niko na ustadhi wangu insha Allah. Ni watu wamekunywa kunywa maziwa ya Azharu Sharif huko Masri, wamezunguka mpaka huko Maomani ambapo ndio Waarabu wanatujia. Juzi amekwenda ananiambia ametoka India, nikamwambia pilipili ni nyingi huko jamaa, umefuata nini? Mwanaharakati katika makundi ya kina mama, ni imamu katika msikiti mkuu pale Bujumbura. Ustaz Sheikh Kanjali Muhammad, inshallah atasimama aitoe salamu, hata kama ndo alikuwa mspichi wangu.
Assalamu alaikum wa alaikunna wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam. Tangu nizaliwe sijasikia hii salamu mimi. Hawa wamebobea elimu Azhar Sharif huko kwa Masri, maana lugha wanaichezea chezea namna wanavyotaka. Alhamdulillah rabbil alamin, ni watu ambao wakizungumza nafsi zinaelewa, kwa sababu wamebobea ulimwengu wa ilmu. Pia niko na mwanachuoni wa kimataifa, yeye Tanzania inamzoea huko kumiji mikuu Dar es Salaam na kwingineko, na nadhani tukirudi tu anapanda ndege kuelekea Zanzibar kwenye makongamano hayo. Muda tu inamsubiri msafara huyo insha Allah. Juzi juzi mitandao inatuonesha yuko South Africa huko na vijana mbalimbali, alhamdulillah. Yeye ni mwanaharakati na ni mpenzi sana wa kina mama, wanapomsikia huwa wanafarijika. Fursa leo imekatalika tu, lakini ingelikuwa leo tungefaidika sana kwenye ulimwengu wa dawa. Sasa tumechukua ulimwengu wa ziara. Sheikh Bizimana Zubeir, mitandao ya kimataifa sana utamuona. Tuna vijana wetu masha Allah wamezamilia pia katika bahari za ilmu.
Wamerithi kuwazazi, wametembea mataifa kwenda kumegamega. Nitamuomba asimame Ustadh Baladi Yusuf insha Allah ataitoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum. Alafu pia niko na kigogo mwingine walionyonya maziwa ya Azharu Sharif Masri. Ni wanaharakati wetu ambao kuna watu akilala akiamka ukimgusa tu tueleze kuhusu mada fulani, hangoji kwenda kuandika. Sheikh Kabanga, uko wapi? Simama bwana wakuone.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ninamuomba mwanaharakati katika ulimwengu wa da'wa, Sheikh wangu ambaye ninampenda mara nyingi, ninamfuata kila wakati, darasa zake kila siku utasikia. Darasa la alfajiri lilitoka hivi, wale wana simu nzuri nzuri utasikia tu leo amezungumzia hivi, na yeye ni katika wanachuoni ambao walitabahar huko huko Masri, ni imamu katika misikiti yetu hapo Bujumbura, Sheikh Mas'ud Wawa. Inshallah angesimama akaitoa salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumus salam. Alafu nina mwanachuoni alhamdulillah, kila nikitembea naye ninaelewa tu nafasi sijaipata, hata mimi ningesoma. Ni ilmu ya tarbia, elimu ya malezi, elimu ya malezi, elimu ya tarbia, ambapo yeye ametokea kwenye mji mkuu wa Riyadh, Saudi Arabia. Kamaliza chuo chake baada ya kutoka Masri Azhar Sharif, kenda tena kaogelea na kupiga mbizi mji wa Saudi Arabia, mji mkuu wa Riyadh. Insha Allah, na ni mmoja katika wanaharakati wa redio ya Kiislamu pale Bujumbura, Sheikh Abdul Karim na Diku Diku. Insha Allah angesimama akaitoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nina shekhe mwingine ambaye kutoka mji huyo wa Riyadh, mwanasheria za Kiislamu, wale wamesomea ukadhi kwenye mahakama ya sheria, ni mwanaharakati na ni imamu wa msikiti na ni profesa katika chuo cha Thanawi pale kwetu Bujumbura, Sheikh Abdul Shakur Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nina mwanaharakati katika TV Al-Huda. Kila ukiingia kwenye mtandao ukipiga Al-Huda TV utaona kuna kuja mambo mengi ya taifa letu la Burundi. Pia ni muhadhiri wa Biblia na Qur'ani, mwanaharakati kijana mdogo, atatoa salamu na yeye pia muisikie inshallah. Sheikh Hamza huyu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
anamwita Hamza Mahane, kishirikiana na yule ambaye wameshirikiana katika uandishi wa habari Ustadh Hassan Kazabula, atasimama na kuitoa salamu.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hawa ni vijana wamekunywa kunywa maji ya Watanzania. Wamekaa sana Tanzania. Halafu niko na wengine wenzangu wanadini, ambapo ni ndugu yangu kutoka Mwanza, Tanzania, lakini pia kuna wakati anaogelea kwetu Burundi, kaushindikiza msafara huu, Sheikh Uthman Mkongoto angesimama akaitoa salamu na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwanadini katika mji wa Nyanza ambaye tumeshirikiana naye pia insha Allah ni Ustaz Idi, pamoja na kuwa ni kiongozi wangu, lakini aitoe salamu tena insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwanaharakati za kiimani katika mkoa wa Makamba, Sheikh Raihan atasimama, ni wa hapa hapa kwenu, lakini wa Burundi kote mnamzoea, aitoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Imamu wangu katika kijana wangu msikiti wa Mabanda, maana yake ukitokea hapa ukenda ukipanda juu kulia unakwenda Mabanda. Sasa Suleiman imamu huyo taitoa salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dereva ambaye tumeshirikiana msafara huyu ukamilike, kijana wangu atasimama aitoe salamu. Simama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msaidizi wangu ili nile vizuri mimi kokote ambapo nipo na nawishwa na mengineyo, atasimama aitoe salamu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum. Jameni, sijui kama kuna yule nimesahau. Mzee wangu Alhaj, mshauri katika harakati zetu za msafara. Alhaj, hawa wamekusha lamba ardhi ya Maka insha Allah, baraka zao ni kheri kwetu. Angesimama akaitoa salamu pia insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Tumerejea usiku wa jioni ambao hali ilikuwa nzito sana na kuweza kupita baharini. Kama unavyoona pia namna tulivyoanza mwanzo na namna tunavyomaliza katika mausiku haya makubwa kweli kweli. Na hapa moja kwa moja tunajielekeza Bujumbura, lakini tutapita Nyanza lake na tutakaa kwa masaa kadhaa, alafu ziara itaelekea moja kwa moja Bujumbura. Wewe ambao umeitazama video clip hii, wewe ambao umeitazama ziara hii kubwa ambayo imefanyika na Masheikh wa Burundi, unaweza pia ukaachia comment yako chini ya akaunti zetu za YouTube, Facebook, lakini pia namba ni hizo za Sheikh Abdi John. Pia unaweza ukawasiliana naye katika kuweza kuweka nguvu katika harakati hizi za Kidawaah katika ardhi ya Burundi. Lakini pia tukupongeze kwa nyinyi ndugu zetu ambao mnatutazama kupitia Al Huda TV katika mataifa mbalimbali, na tumekubali kwamba tutaendelea pia kuweza kutoa habari zote za Kiislamu ambazo zinazoendelea katika nchi yetu hii ya Burundi. Tumekubali kwamba tutaendelea kuichukua bendera ya Uislamu katika nchi yetu ya Burundi. Hii ni Al Huda TV, ni mwongozo kwa jamii. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.